Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi hii. Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa kutujalia nafasi ya kuwepo hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa bajeti hii ya kwanza na Mheshimiwa Mwigulu na msaidizi wake Masauni kwa kuwa bajeti yenu ya kwanza hii. Lakini sasa nina ushauri, kwa sababu muda ni mfupi naomba niende haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tunakuja huku mara nyingi kuwawakilisha wenzetu hasa madiwani kwenye maeneo mengi ya mafao yao, posho zao. Sasa kwa sababu madiwani wengi mara nyingi wamekuwa wakisafa kutokana na namna ambayo wanalipwa, kwanza nipongeze kwa sababu serikali imekubali zile hoja za wabunge ambazo zilikuwa zinaletwa humu, naye Mheshimiwa Naibu Spika alileta hoja hiyo hapa ili walau madiwani walipwe kama inavyo serikali ilivyosema kwenye akaunti zao. Lakini na ushauri mwingine ambao sasa, kwa kuwa madiwani hawa wana wigo mkubwa na ziko kata nyingine, kwa mfano kule Mbulu vijijini ni kubwa na ni pana, hawana uwezo wa kuzizunguka kwa mara moja. Sasa niombe serikali iangalie kwenye bajeti hii waweze nao kupewa mikopo kama tunavyopewa wabunge, ili mikopo hii basi ikawasaidia aidha wapewe usafiri na iandikwe kabisa na ziwe katika principle ambazo wao wenyewe wanaweza kulipa kutokana na fedha ambazo watapewa na kuongezewa. Maana kinua mgongo cha mheshimiwa diwani ni kidogo sana, lakini posho ile ikiongezwa ni wazi kwamba anaweza ukaangalia kwamba katika mafao haya anaweza kukopeshwa nini mheshimiwa diwani, aidha kama ni gari dogo au ni pikipiki. Kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa Naibu Spika, hili ukishawafanyia na sisi wao ni wawakilishi wetu wa kutosha katika maeneo ya kata zetu. Kwa hiyo naomba hili lizingatiwe sana, na kwa sababu hii basi wataweza kusimamia miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ni mingi katika maeneo yetu na wanapaswa kusimamia kwa ukaribu sana, kwa kuwa kamati ambayo inaweza kusimamia miradi ni kamati ya fedha kwa mujibu wa sheria, na inapata nafasi ya kuzunguka mara nyingi katika maeneo ya halmashauri. Kwa hiyo unapompa na kumwezesha diwani akaweza kuzunguka maeneo haya, ni wazi kabisa miradi itasimamiwa kwa karibu sana. Lakini lingine, kwa kuwa sasa halmashauri imeshaondolewa mzigo wa ulipaji wa hii posho na mishahara ya madiwani, nipendekeze tuna wenyeviti wa vijiji ambao bado hawajakumbukwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Mheshimiwa Waziri aangalie na serikali ione wenyeviti wa vijiji 20% inayotajwa kwenye kanuni zetu haziwafikii. Kwa hiyo niombe, kwa sababu mshahara ule wa madiwani umeshaondolewa kwenye halmashauri kwa kupitia mapato ya ndani, kwa nini fedha hizi siende basi tukawapatia wenyeviti wa vijiji hata allowance kidogo tu, hata kama sio mshahara basi kaposho kamwezi, ili mwenyekiti wa kijiji aone kwamba awe na utaratibu. Maana ukiangalia katika mtindo wa saizi, mtendaji wa kijiji analipwa fedha. Kwa hiyo anaonekana mtendaji wa kijiji ni bosi wa mwenyekiti. Kumbe kwa kawaida kabisa mwenyekiti wa kijiji ni bosi na ana serikali yake kijiji. Katika serikali zote ambazo zimeachwa kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni serikali ya kijiji. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwigulu na serikali kwa Wizara ya Fedha ione namna gani, kama sio bajeti basi bajeti ijayo. Lakini pia wenyeviti wa vitongoji nao, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wa msingi sana, kwa sababu wao ndio wanatoa habari, wanatoa taarifa, na ndio wanaoandaa mikutano, ndio wanaotekeleza sera zote, ndio wakusanya michango. Kwa hiyo hata hao wanapokusanya michango waonekane basi, serikali ipange utaratibu wa namna fulani, hata wao fedha chache zio zinawafikia, na hata wao isiwe kama bakshishi, iende kwenye akaunti. Maana siku hizi Mheshimiwa Naibu Spika, kila mtu ana akaunti. Waelekezwe hao wapate na fedha kidogo, hata kama fedha yenyewe ni chache, lakini wapewe, ajue kwamba anapata kiwango fulani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naamini wakishapata utaongeza morality katika serikali kutoka kwenye ngazi ya taifa hasa hadi kwenye vitongoji, maana hao wote ni serikali. Na ukifanya hivi Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii itakuwa imejiwekea legacy, na Mheshimiwa Mwigulu utakuwa umejiwekea legacy kwamba kwa kweli katika wakati wako umeweza kufanya hii ya kuwalipa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na madiwani sasa wanaenda kufaidika. Kwa hiyo naomba hizi vyeo viwili visisahaulike, maana ni vyeo vya msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye miundombinu na hasa ya barabara. Duniani kote, Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi hauwezi kwenda vizuri kama miundombinu iko vibaya, na hasa miundombinu ya barabara. Na niombe serikali ione kwenye maelekezo fedha kwenye barabara nimeona, lakini si kubwa sana, ni kidogo. Kwa hiyo Naomba elekeza maeneo haya kwa sababu wakulima wanapotoa mazao wanapeleka viwandani na uzalishaji unakuwa mkubwa. Kwa hiyo serikali ni rahisi kupata kodi na kukusanya. Mheshimiwa Naibu Spika, iko barabara ambayo kwa kweli nisipoisema naona kama sijafikisha ujumbe. Ni barabara yetu moja ya Karatu, Haydom, Sibiti. Na nashukuru kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, waziri amejibu swali langu leo na kwa kweli amesema inatangazwa kilomita 25. Kwa ajili ya Mheshimiwa Naibu Spika, nilisha kuomba siku moja hapa nipige sarakasi hiyo na withdraw. Leo sipigi hiyo kwa sababu nimeona kwa kweli kwanza serikali imekubali na inataka kujenga barabara hiyo. Ni vizuri kushukuru hata kwa kidogo. Ni 25 zimetangazwa, nimeziona na imesemwa imetangazwa, na nishukuru sana Mheshimiwa Waziri, imetangaza kilomita 25. Sasa 25 ni kipande kidogo sana. Kwa bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo barabara iko kwenye bajeti inaonyesha kilomita 50. Sasa niombe basi, kwa sababu inaonyesha kilomita 50 na hii ni ahadi ya rais, ni ahadi ya rais wa awamu ya 4, ni ahadi ya rais wa awamu ya 5, na sasa ni ahadi ya rais wa awamu hii ya 6. Mama Samia Suluhu Hassan alikuja akaisema barabara akiwa Dongobeshi, akiwa pia Haydom. Sasa itakuwa si vyema sana. Na Mwigulu kwa sababu ni waziri wa fedha, wewe barabara hii lazima niseme tu ukweli, kwa namna fulani ni mdau. Sasa niombe, najua bajeti resources ni kidogo, yani rasilimali ni kidogo, lakini naomba mwakani uwekee fedha ili walau basi isiwe katika ile hali imesemwa kwamba 25, kwa sababu barabara hii inapita majimbo 9. Jimbo la Karatu, Mbulu mjini, jimbo la kwangu la Mbulu vijijini, jimbo la Mkalama, na inakuja mpaka Iramba na inakwenda mpaka Sibiti. Kwa maana hiyo basi barabara hii itakapofunguliwa, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa imekidhi maeneo mengi sana kwa kuwapatia watu hawa huduma. Na unajua Mheshimiwa Mwigulu, barabara hii inaleta watu wa kwako jimboni kwako kuja katika eneo la Haydom Hospital. Ni hospitali kubwa sana ya kanda ambayo iko pale. Na mimi naomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ajue anapoanza kujenga hii barabara aangalie, kwa sababu pale hizi kilomita 25 sijui utaanzia wapi, na si swala langu litakuwa la mkandarasi, lakini angalia eneo la Haydom kwa sababu eneo hili ni oevu na pale kuna maeneo ambako hayafiki na hayafikiki. Basi uone namna gani kuanza kilomita 25, sikupangii uanze wapi, lakini angalia eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ukiangalia katika mpango huu wa bajeti ninaifurahia sana, lakini nitashukuru kuona kwamba bajeti ya mwaka huu nimeona pia ipo kilomita zingine 25. Hasa Mheshimiwa Mwigulu, wewe ni mtani wangu, unajua kabisa, na huko Mheshimiwa msaidizi wako anaitwa Comrade Masauni, na nyinyi ni vijana wenzangu, tumekuwa wote jumuiya ya vijana. Hebu wekeni kilomita hii 25 ijayo ili zifike 50, hebu barabara ikamilike. Weka hiyo legacy basi bwana, usitake mimi nikaanza kuruka sarakasi huku, na unajua naibu spika hata niruhusu. Sasa kama niruhusu rafiki yangu, siweke tu hela mambo yaende vizuri. Kwa nini tuanze kuvunja kanuni za kibunge wakati wewe ni mbwane na mbwane ni Saita na Saita mambo yote mazuri? Brother, weka hii fedha ili baadaye kule mzee tuzeeke tukiwa tuna barabara. Sasa hivi ni vijana brother, na barabara hii inapita jimboni kwako, inakwenda mpaka Mkalama, inakutana na nani kule. Kwa nini usiweke hii hela? Jamaa ameshaka kilomita 25. Bajeti ya kwako hii, bajeti ya Mama Samia Suluhu Hassan ya 2022 kwenda 23. Na wewe Masauni huko hapo, wekeni barabara hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika huko hapa, na najua mtaweka barabara hii na Mungu atawabariki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niishie hapo kwa sababu kengele imelia, lakini kushukuru sana wewe pia kwa kunipa nafasi hii, na Mungu akubariki sana. Asante.